Naam, karibu Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Vido Vidoxi. Karibu niazime muda wako, masikio yako na macho yako kwa dakika chache nikueleze kuhusiana na leo nina mgeni wangu ambaye amekuwa akijihusisha na Her Initiative. Hii ni nani governmental organization ambayo imekuwa ikijihusisha na masuala ambayo yanamhusu msichana, lakini pia inagusa na jamii kwa ujumla. Tumeona kuna mambo mengi ambayo ameyapata, ameyapitia, achievement mbalimbali, tumeona akipostiwa kwenye mikutano mikubwa, lakini pia yeye mwenyewe haina ya shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya. So leo kupitia Ayo TV na Millard Ayo kuna nafasi ya kumfahamu zaidi na kufahamu shughuli ambazo anazozifanya na pale alipoanzia. Mimi namfahamu kwa jina la Lydia. Yeye atatuambia zaidi kama ana majina mengine na jina lake la kazi na la kitambulisho. Lydia mzima?
Mzima Vido.
Karibu Ayo TV.
Asante sana.
Lydia nani na jina jingine la kazi ni jina gani?
Mi naitwa Lydia Charles Moyo. Hayo ndo majina yangu.
Okay.
Wengine wananifahamu kama Lin, kama nickname, lakini nafahamika kama unavyonifahamu Lydia.
Lydia asili wa Tanzania?
Mngoni.
Mngoni.
Yes.
Okay. Karibu Ayo TV.
Asante sana.
Lydia ana initiative ya Her, inaitwa Her Initiative. Ni non-governmental organization. Ilianzaje? Ilikuwaje na inajihusisha na nini na nini?
Her Initiative ni shirika lisilo la kiserikali ambayo tunajishughulisha zaidi na kuwawezesha au kuwaimarisha wanawake, vijana na wasichana kiuchumi ili kuvunja duara la umaskini na kuwasaidia waweze kujitegemea. Unajua mazingira yetu, wengi tunatoka katika familia za kimaskini na ukitoka katika familia za kimaskini ni ngumu sana kuweza kufikia ndoto zako. Kwa hiyo sisi tunahakikisha wasichana wanapata ujuzi, lakini pia wanapata ufadhili na rasilimali za kutosha waweze kujitegemea kiuchumi. Kusema kwamba ilianzaje, sikuwahi kufikiria kwamba tungekuja kuwa na shirika, lakini mimi story yangu ilianzia nilivyochaguliwa kuendelea kidato cha kuendelea na sekondari, yaani kidato cha kwanza mpaka cha nne. Nilichaguliwa katika zile shule za kata. Na nakumbuka kipindi hicho kama 2005 serikali ndio ilianzishaga zile shule za kata. Kwa hiyo mimi 2007 nadhani nilianza kidato cha kwanza. Nilichaguliwa King'ongo Sekondari, ambapo tulifika, kulikuwa tunatembea lisaa kwenda shule, hakukuwa na maabara, hakukuwa na maktaba, walimu hawakuwa wa kutosha. Yaani mpaka tunamaliza tulikuwa zaidi ya 200 na 99 kati yao walipata sifuri. Na katika 200, 9 ndo tulienda kidato cha tano na cha sita.
Okay.
Watatu tukiwa wasichana. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa na mzigo wa kuona nimeacha washikaji zangu, sio kwa sababu hawana akili, lakini mazingira yalikuwa haya tu support. Kwa hiyo hapo ndo nikaanzishaga movement mbalimbali nikiwa Tambaza High School za kuelimisha wasichana, nikawa naalika watu wanawake waliofanikiwa. Kipindi hicho kulikuwa mamis kina Nancy Sumari, kina Jokate, wanakuja mashuleni wanazungumza na wasichana. Nilipofika chuo pia nikaanzishaga matamasha yanaitwa Panda, matamasha maarufu sana, yalikuwa ya ujasiriamali. Walikuwa wanakuja wajasiriamali wakubwa. Nadhani hata Millard aliwahi kuja siku moja na alituchangia, bado nakumbuka mchango wake kwenye Panda event.
Okay.
So baada ya hapo nilipomaliza chuo nikafanya kazi miaka miwili na nusu, nikaamua kuacha kazi, nikaona ngoja sasa hiki ninachokifanya kinaweza kuwa rasmi, na ndipo hapo nikarasimisha kama Her Initiative.
Nice, hongera. Kwa ujumla ina miaka mingapi toka kuanzishwa?
Asante. Tuna miaka kama 4.5 tangu tuanze kufanya kazi, maana niliacha kazi kama Julai 2019, kwa kama miaka 5 nadhani. Yeah.
Okay. Kabla hii miaka 5 niliwahi kusikia unafanya kazi na Rose Ndauka. Ni kweli?
Yeah.
Ilikuwaje?
Mimi kwa kipindi ambacho nafanya najitolea nikiwa shule, nilifanikiwa kufanya vipindi vya TV. Kipindi cha teenagers kilikuwa kinaitwa Block 14, kilikuwa kinarushwa DTV. Kwa hiyo kile kilinipa sana connection ya watu mashuhuri, na hata nilipokuwa chuo pia nilifanya kwenye kituo cha redio. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na Rosie kama kumsaidia katika kazi zake, na watu wengi sana nimefanya nao kazi ambao ilinipa uzoefu wa kujifunza nini ya kufanya kazi vizuri.
Nice.
Yeah.
Mafanikio ni yapi katika miaka 5? Kipi ambacho umeweza kufanya kwenye kufikia yale malengo?
Nadhani fanikio kubwa ni kuona ndoto inakuwa halisi. Unajua kama kijana nadhani unajua jinsi gani inachukua muda kupambana kuona wazo lako likifanikiwa. Kwa hiyo kuona wazo lako linafanikiwa, linafadhiliwa, linagusa maisha ya watu, mimi nadhani hilo ndo mafanikio kubwa la kwanza, na linaonyesha uhalisia kwamba ndoto zinawezekana. Lakini kupitia kazi zetu pia tumefikia zaidi ya vijana wasichana 20,000 kutoka mikoa zaidi ya 6 Tanzania. Wameanzisha biashara, wamekuza biashara zao, wameweza kujilinda na maambukizi na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na mafanikio mengine ukiacha hayo ni ya kimataifa. Nadhani mwaka huu tulipata bahati, nasema ni kwa neema ya Mungu, ya kupata utambulisho wa kimataifa zaidi ya mara mbili. Nadhani huo ndo ambao umeleta labda kazi yetu zaidi mbele na kufahamika.
Okay. Ukisema kimataifa, utambulisho upi ambao uliupata?
Mwaka huu Mei tulipata utambulisho, nilipata tuzo ya Global Citizen ambayo ilikuwa inafanyika nchini Marekani. Waga kila mwaka wanatambua vijana kutoka nchi mbalimbali duniani. Nadhani katika washindi sita Afrika tulikuwa watatu, Congo, Uganda na Tanzania, ambayo inakuja na kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya ushindi. Lakini pia tulishinda tuzo ya inaitwa KBF Africa Prize, ni tuzo kwa ajili ya NGO bora Afrika.
Wow.
Na hiyo ina mchakato kidogo kwa sababu inachukua zaidi ya mwaka, wana maombi zaidi ya taasisi 400, na baada ya hapo mnafika watatu, na watatu tulikuwa Tanzania, Malawi na South Africa.
Hongera.
Kwa kutoka hapo pia ndo tukashinda, na mshindi anapatiwa pia kiasi cha fedha, lakini pia unapata nafasi ya kupata tuzo yako kutoka kwa mfalme wa Belgium. Kwa hiyo unatembelea kidogo kasri. Yeah.
Hongera. So kwa hiyo wewe ulitembelea Karisma zetu.
Yeah, tuliitwa kwenye kasri, sio mimi, mimi na timu yetu ya Her Initiative, mamangu pia alikuwepo, hata serikali ilikuwepo, nadhani ubalozi wa Tanzania ulikuwepo. Mfalme anakuwa ana host hiyo reception, anaalika watu mbalimbali, na hapo ndio unapatiwa tuzo pamoja na benefits nyingine ambazo unazipata.
Umetaja swala la mtonyo. Wengi huwa wanaangalia sana ishu za fedha, na wakiona watu wanafanya hizi shughuli huwa wanaamini wanafanya kwa sababu pia na wao maisha yao yaende. Mtu akiona michongo yake mingine haiendelei, basi anatumia fursa hiyo kufanya hii michongo au hizi shughuli ili apate chochote kitu. Ulivyoshinda kwenye hiyo ukasema kuna fedha. Hiyo fedha hiyo utatamani kushare, na ilipewa, huwa mkipewa fedha kama hizo mnapewa na majukumu ya kuzifanyia ama nyinyi direct mnazipangia majukumu?
Basi. Yeah. Okay, yaani swala la hela ni gumu sana. Kwanza kabla sijaongea niseme hela sio zangu. Kwa sababu ziliniletea kidogo tafrani hapo baada ya kutangazwa sana kwenye mitandao, kwa sababu watu wanaona kama hey, huyu ana mabilioni kwenye hela zake. Hela sio zangu, hela zinakuwa ni kwa ajili ya kuendeleza kazi za shirika. Kwa hiyo kuna miradi mnafanya mikoa mbalimbali kufikia watu. Kwa hiyo sio kwamba zinakuwa kama biashara ni. Kwa hiyo kwa Global Citizen ilikuwa ni milioni 600 za Kitanzania, na KBF Africa Prize ni euro 200,000, kwa ni kama milioni 540. Hizo ndio
Kwa kama bei fulani hivi na kitu.
ndio. Yeah, lakini ndio hizo pesa unapata kwa ajili ya kuendeleza shughuli zako za unazozifanya, kwa sababu ushindi unatokana na ubunifu hasa katika masuala ya teknolojia. Sisi tunatumia sana teknoloji kufikia wasichana vijijini na mjini, lakini pia ujana, yani kwa sababu wengi unakuta ni mashirika ya watu. Niendelee?
Okay, endelea.
Wengi unakuta ni mashirika ambayo labda yana watu wenye umri kidogo mkubwa, lakini sisi kwetu wengi walikuwa ni miaka 30 kushuka chini. Kwa hiyo pia ilikuwa ni sababu ya kuvutia.
Okay.
Yeah.
Hizo fedha unapewa kwa awamu ama inategemea?
Unapata zote kwa wakati mmoja.
Kwa kifupi hapa tunaongea na Lydia ambaye ni milionea, ana bilioni fulani hivi.
Hapana, sio za Lydia sasa, za Her Initiative, ni za serikali.
Okay. Na zinatokaje? Kwa sababu mwingine niliona hicho kizungumzo cha fedha nilikiona kilijadiliwa mitandaoni kwamba hongera kapata B, kapata B. Mwingine akawa anasema kuna kodi, sijui serikali itakata, sijui kuna hiki itabidi iwe hivi. Ikoje hizo fedha kwenye mgawanyiko na matumizi yake?
Unajua jinsi mashirika yasiyo ya kiserikali NGO inavyofanya kazi ni tofauti kidogo labda na makampuni na biashara. Sisi mara nyingi tukipokea fedha zozote ukiacha hizi zinakuwa ni za ufadhili na unaziripotia katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa msajili ni kiasi fulani na unafanyia nini. Kwa hiyo fedha hazikatwi kodi, ila kodi inakatwa katika vile vitu unavyovifanya. Mfano ukilipa mishahara utakatwa kodi, ukimlipa labda mtu aandike kitu utakatwa kodi, lakini zenyewe hazikatwi kodi kama pesa zilivyo, ila unato
Na kumwelewesha Mtanzania ni fedha ambazo unakuwa na maamuzi nazo kupitia kwenye shirika ama kuna namna serikali huwa zinaziangalia na kuwapangia Labda kwa sababu ya aina majukumu yenu na usajili wenu zitumike kwa namna hii kuepusha mambo mengine,
So serikali haikupangii ila inaangalia unazitumiaje. Kwa hiyo kila mwaka unapeleka mkakati wako unaofanya na kila mwaka unaripoti pesa zilivyotumika. Kwa hiyo unaamua katika shughuli za kijamii unafanya nini. Ila huwezi kuzichukua sasa kama wewe ukajitumia wewe kwenye akaunti yako. Kwa sababu hapo ndo sasa italeta zimeenda kwa sababu gani. Kila hela inayotoka haitoki kwa labda kwa mimi kuidhinisha. Kuna watu mbalimbali wanaidhinisha.
ila wako kwenye kampuni yako hiyo organization I mean.
Ya wako kwenye organization. Hata bodi yangu, mwenyekiti wangu wa bodi ni mkubwa kuliko mimi, na maana kuna hela mimi siwezi kuzitoa mpaka saini yake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo bado una control tofauti na ukiwa ni kampuni yako biashara yako, na hisi kidogo inakuwa kuna nafasi ya kufanya maamuzi ya uzitumie wewe binafsi.
Okay. Sorry kwa kusema na kuuliza maswali mengi ili yule kijana ambaye yuko mtandaoni anaandika comment tu kwa kuona jambo awe anapata uelewa zaidi, ili akija kwenye comment nyingine ajue anaandikaje. Hizi fedha unaweza kuamua ngoja nijikopeshe milioni 20 kwa sababu mimi ni mkurugenzi, natembelea, sina gari, nahitaji labda gari au sina pa kukaa, alafu nina billions, nina hela bilioni na kitu ziko hapo, alafu ninakaa maisha magumu, ngoja nijikopeshe wakati naendelea kuifanyia kazi hii taasisi ambayo nimeianzisha, nitarudisha au nitajua namna gani narudisha.
Haiwezekani. Ni ngumu kwa sababu kuna mifumo sana ya kuangalia hela zinaingiaje na zinatokaje. Mfano, kama mimi namlipa hela mtu yoyote, na maana ana kodi anakatwa na risiti anatakiwa kutoa. Mimi siwezi kujitumia hela nje ya mshahara ninaopokea kwa sababu itaonekana hela zinaenda wapi.
Ila una uwezo wa kujiongezea mshahara.
Mshahara napangiwa. Mshahara siwezi kujiongezea, na mimi pia na mkataba pamoja ni mkurugenzi lakini sina bodi, kwa hiyo nategemea mishahara inatokana na pesa iliyokuwepo, lakini majukumu ambayo yapo. Na nadhani hiyo ndio kitu ambayo watu wanaiangalia. Watu wanafikiria kuanzisha NGO ni utajiri, lakini sio kweli, kwa sababu NGO inafanya kazi za kijamii na ziko regulated. Unaweza ukafikiri unaweza tu kufanya. Ndio maana unaweza kutaga labda wanatangazaga fulani ameiba mabilioni, unaona ametangazwa huyu amefanya hivi. Kwa hiyo bado vitu kama hivyo vinaangaliwa. Si rahisi kama watu wanavyofikiria, na ndio maana hata labda sisi tumefanya miaka karibia minne, mitano, nadhani miaka miwili ya nyuma hapo ndo kidogo tulianza kufanikiwa. Tulikuwa na watu hatuwalipi mishahara, sio wenyewe tulikuwa hatuna mishahara, tunakaa majumbani. So vitu haviji kama hivyo watu wanavyofikiria kwamba umefanya na umepata hela. Na hata wanaokupa hela pia wanategemea baada ya muda waone umeendelea.
Okay. Kunisaidia mimi na wengine, mkaguzi mkuu anapita kwenye kufuatilia ya hizo zote kama fedha kama hizo na nini.
Ya, kuna ukaguzi kila mwaka ambao unafanyika kila baada ya mwaka, ndani ya miezi mitatu kuna ukaguzi unafanyika ambao anachaguliwa mtu wa nje kabisa, kampuni ya nje kuja kuassess, na hadi inaleta hadi mapendekezo, vitu ambavyo haviko vizuri na board inapitia. Nadhani utaratibu ambao sisi hatufikiri kama upo, lakini kama umesajili kitu chochote lazima unahitajika na serikali kufanya ukaguzi wa mwaka.
Okay. Ukiachana na huduma ambazo unazifanya kupitia initiative, ongezeko la fedha limeongeza nini kwako? Either marafiki, maadui, ama pressure imekuwa kubwa, unaweza ukaenda mahali hata kama mtu alikuwa anaweza anakuona kwa kusikiliza bana kusikiliza sana ama nini. Kipi kimeongezeka baada ya hizo fedha kuingia na kutangazwa?
Inaongeza thamani, watu wanakuangalia kwa jicho la tofauti, bilionea, milionea, na labda watu wanakusikiliza zaidi. Inakuwa ni experience nzuri sana kwa sababu kila mtu anakuona wewe tajiri, alafu kiukweli sio tajiri. Unaonekana kama tajiri lakini sio tajiri, ila ina changamoto sana. Kwa mfano mimi nilikuwa napokea sana simu, message, Instagram, naomba nisomeshe, mamangu anaumwa, anahitaji kitu fulani. Watu wengi wanakuwa wanakuomba hela kwa sababu wanahisi wewe tu una hela. Kwa hiyo yani kuna muda ilikuwa it's a lot of pressure, yani ni pressure kubwa sana kwa sababu watu wana matarajio. Wana matarajio ubadilishe. Kwa nini ubadilishi gari? Gari hiyo unayotumia haiendani na wewe. Sasa jamani, gari yangu na shida gani kwani? Sina shida gani? Kwa hiyo kuna expectations kama hizo, lakini pia unakuwa kuna upweke fulani, yani unaanza kuwa na maisha ya mwenyewe sana, kwa sababu pia sio kila mtu anayekuja kwako ana nia nzuri, na hiyo ndio changamoto. Kwa unaanza kuwa makini, unaenda wapi, unakaa na nani, unamwambia nani kitu gani. Hiyo ni sio kitu ambacho nilikuwa nafanya zamani. Unakuwa unakaa sana mwenyewe nyumbani, labda na watu wako wa karibu, kwa sababu watu wana matarajio. Fulani atanisaidia, nataka milioni 50 atanipatia, wakati wewe mwenyewe milioni 50 hauna. Yeah.
Okay, na kwenye hiyo kama binti akufuata kwamba nisomeshe, nifanye hivi, au mtu anapoeleza shida zake. Tumeona hata rais mara kadhaa amekuwa akiwajibu baadhi ya watu ambao wanamueleza shida, au hata speaker au baadhi ya watu wengine ambao ni watu wakubwa, ila mtu anapo comment kwenye mitandao ya kijamii wanamjibu na kumsaidia. Kuna mtu ashapewa cherehani, kuna mtu ashaombaga hela akapewa. Kwako wakija watu kama vile na unaona kabisa labda huyu hii initiative yetu inaweza ikamsaidia, mnafanyaje?
Kwa wale ambao unaona inaweza kusaidiwa na taasisi na waleta kwenye taasisi, lakini pia kwa kipindi hiki ilikuwa ni ngumu sana kujua nani ni mkweli, nani sio mkweli, kwa sababu yani DM zilikuwa ni nyingi. Sijawahi kupokea DM za aina hiyo, sijawahi kupokea simu za aina hiyo, na message nyingine watu siwajui kabisa. Facebook huko ndo kabisa, kwa hiyo hata situmii Facebook sana, lakini niliona hayo mabadiliko. Kwa nadhani kwa mimi ilikuwa ni ngumu sana kwa kipindi hiki kujua nani ni mkweli na nani ana uhitaji. Lakini mara nyingi hata kabla sijapata hii, mara nyingi nimekuwa nikipokea DMs ambazo labda watu wanahitaji ushauri au wanataka msaada. Kwa wale ambao naweza nikaona naweza kuwasaidia, nawasaidia. Lakini changamoto ni moja, ukiweka misaada yako wazi inakutengenezea wakati mgumu sana, kwa sababu kila mtu anahisi anaweza kupata msaada kwako.
Ni watu wa namna gani wanaweza kusaidiwa nayo na organization kimaanisha?
Nadhani wasichana ambao nahisi wana changamoto sana za kiuchumi zinazowakwamisha aidha na biashara zao au katika elimu, lakini pia mi naamini sana watu wenye jitihada. Watu wengi ambao waliwekeza sana kwangu waliwekeza kwa sababu ya jitihada ndogo ndogo. Kwa napenda sana kusupport watu ambao wana jitihada. Yaani popote ambacho unakifikiria umekifanya hata kwa udogo, kuweza kufanikisha. Nadhani hiyo pia ndio ilinipa hata na juzi hapo tulikuwa kwenye hilo tamasha la Global Citizen Festival, ilinipa pia wazo ya kwa nini ni muhimu kuzungumzia kuleta masuala ya fedha, kuhakikisha vijana na wasichana wanamiliki fedha, kwa sababu hiyo ndio changamoto kubwa.
Okay.
Shida ni hela.
Na ni lazima wawe wa kijijini, yaani kwamba mijini unaamini kunaweza kukawa kusiwe na shida za namna hiyo?
Sisi tunafanya na wote, mjini na vijijini. Unajua unaweza ukaiona Dar kama mji, lakini Dar hii ina watu wa aina tofauti tofauti. Anayeishi Mikocheni, anayeishi Kibaha, ni tofauti kabisa, au anayeishi maeneo mengi, Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto huko.
Nadhani juzi tulikuwa Kisarawe na ndio nilikuwa na wenzangu tuko kwenye mradi, tukawa tuna wasichana ambao wako nje ya shule. Sasa Kisarawe kidogo ni vijijini, lakini hata wao wana tofauti. Tulikuwa na wasichana hata ambao hawawezi hata kusoma na kuandika. Kwa hiyo umekuja pale kuwaelekeza wafanye biashara, wanataka kuwapa, lakini hawajui kuandika wala kusoma. Kwa hiyo yani hata kama watu wako mjini kuna tofauti. Na mimi naamini katika nguvu ya kiuchumi, yani naamini kama msichana akiwa na ujuzi ana nafasi ya kujisimamia, au akipata rasilimali anaweza kuendesha maisha yake, kwa sababu kuwa tegemezi ndio sababu tunapata changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Yaani ukiwa unategemea mtu mwingine moja kwa moja, ni ngumu sana wewe kukua au kuwa hata na maamuzi.
Okay. Project gani tatu ambazo umezifanya zimefanikiwa kwa ukubwa, kwa maana sio mataifa ya nje kuona, ila field, kwamba tulienda kijiji fulani tukakutana na changamoto hii kwa wasichana tukaitatua na ikafanikiwa, ikamfanya msichana huyu alitoka hapa kwenda hapa?
Sasa sisi tunafanya project yetu kubwa ni Panda Digital, ambayo sio tu kwa kuwa imetambuliwa nje, lakini Panda Digital ni jukwaa la kutoa ujuzi ambalo liko katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hili jukwaa, ukiwa mjini unatumia website, ukiwa kijijini unatumia SMS. Kwa wasichana wa vijijini ambao tumeengage nao, na wakati tunaanzisha tulikuwa tunahisi vijijini hawatatumia kwa sababu wanatumia zile, sio simu janja, ni kisosado. Lakini tumekutana na wasichana ambao yani wale zaidi ya 60% ya jukwaa linatumiwa na watu wa wasichana wa vijijini, na ndio ambao wanajifunza kuhusu na biashara. We have wasichana ambao wako Kisarawe wameanzisha biashara zao, walipoanzisha biashara zao zimekuwa, wameanzisha kikoba chao na wanajikopesha na wanapata mpaka pesa za zile za 4% za kwenye halmashauri. Na wamoja hadi juzi tulikuwa tunaenda unakuta kabisa na duka lake yuko vizuri, maana walianza kama group na wamekuwa. Na hata kuna wasichana ambao tulifanya nao kazi Mwanza, nadhani hili ni group la wasichana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unajua Tanzania hatuongelei HIV, lakini kwa mwaka zaidi ya 40% ya maambukizi mapya ni ya wasichana chini ya miaka 24.
Okay.
Hao ndo wenye HIV, yani kundi kubwa linalopata maambukizi.
Wa miaka mingapi hadi mingapi?
Miaka 15 mpaka 24.
Umesikia ndugu zangu?
Hayo ndo maambukizi rate kubwa kwa Tanzania. Sasa hao wasichana
Yaani kwamba kwa mwaka wasichana wenye umri wa kuanzia miaka 20 15 mpaka 24 ndo wanapata virusi vya ukimwi, wamegundulika wanapata maambukizi ya virusi.
15 mpaka 24 ndo wanapata maambukizi. Yeah. Yeah, asilimia 40 ya maambukizi yote. Kwa hiyo asilimia 60 ilobaki ndo wazee, watoto, wote ndo 60, lakini 40 peke yake ni hao wanawaita wasichana kundirika hapo.
Vijana, kwa maana kwamba kina Juma inabidi wawe makini sana.
He, he. Sasa changamoto ni kwamba hao wanaweza kuleta maambukizi zaidi kwa sababu wanakuwa na wanakuwa na mahusiano na watu waliowazidi umri.
Kwa sababu wanakuwa wanakutana na watu. Sure.
Sasa hao wasichana tulikuwa Mwanza, yani kwanza wamekata tamaa, yani hawaona mwanga wa maisha, wao wanajua wanakufa kesho, alafu pia wana spirit ya kuendelea kusambaza kwa sababu wanajua wanakufa. Kwa hiyo tulikutana na wasichana ambao baada ya kuwapatia elimu ya masuala ya kuanzisha biashara, lakini elimu ya kujitambua na kuwaonyesha kwamba kuna tumaini, wakaanza kupata mwanga wa kuanza kujihusisha. Kuna msichana kipindi tuko kwenye mradi alikuwa na miaka 21 nadhani, alikuwa ameolewa, ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na ana mtoto, lakini mume wake alifariki kipindi cha training. Akasema mimi sitaki tena, nataka tu akaacha, akakaa ndani akawa amejifungia, kwa hiyo ikabidi twende. Nikamkuta amekaa kwenye kichumba, yani kina kidirisha kidogo, yani kile kidirisha tu kwanza ni depression tosha, hakuna mwanga, hakuna hewa. Kwa hiyo tukambembeleza kutoka nje, tukatoka naye nje, nikaongea naye kwa muda mrefu. Kesho yake nikaongea, nikaa kama wiki nzima kuongea naye, ndo akakubali, akaanzisha kurudi kuanza kujifunza, kuanzisha biashara, akaanzisha biashara ya matunda. Na sababu yake kubwa, yeye anataka mtoto wake aliyokuwepo naye pamoja na maambukizi asipitie changamoto anazozipitia. Kwa hiyo story kama hizo ni story kwa sababu angeamua kukata tamaa, hata mtoto ambaye yuko naye pia asingeweza kuendelea. Na alipata nguvu kwa sababu aliona naweza kujiendeleza kiuchumi, lakini pia alipata moyo. Unajua ukionekana uko na maambukizi, kuna changamoto nyingi sana watu wakijua una maambukizi, hawataki hata kujiassociate na wewe.
Mkutano wa mwisho mkubwa ambao ulishiriki ulikuwa ni mkutano gani na ulikupa nafasi ipi ambao unaona hii basi zitakuja bilioni nyingine nyingi za kusaidia Watanzania?
Sijui kama zitakuja bilioni Vido, lakini nadhani ni experience kubwa sana kwangu na labda kwa Tanzania. Kuna mkutano unaitwa Global Citizen Festival. Unafanyikaga na Global Citizen Marekani, na wamewahi kufanya Afrika mara moja. Walifanya 2018, kama unaijua ile video ya Perfect ya Beyonce na Ed Sheeran, ile ilirekodiwa South Africa kwenye Global Citizen Festival. Sasa kulikuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu watu walikuwa ni wengi na kulikuwa na matokeo nadhani kuna watu waliumia, wengine walifariki kwenye ile concert. Kwa hawajawahi kufanya tena Afrika, wanafanyaga Marekani. Na wakifanya kuna kuwaga na performance mbalimbali za wasanii wakubwa, lakini pia wanatumia muda huo kuzungumzia masuala muhimu duniani na kuambia labda wafadhili na serikali kucommit kuleta mabadiliko. So mimi kwa sababu nilikuwa mshindi wa Global Citizen mwaka huu, nilipata nafasi ya kushiriki kwenye festival ilifanyika wiki mbili zilizopita Central Park, New York, na ilikuwa ni festival uwanjani yenye watu zaidi ya 6,000. Alikuwa na perform Ed Sheeran, DJ Khaled, Doja Cat. Nakumbuka nilikutana na Doja Cat. Yaani sielewi yani sasa nimwambie nini?
Huyu hapa eh.
Huyu hapa, mwambie hongera kwa kazi nzuri, lakini ilikuwa na watu wengi mashuhuri. Na mimi nilipanda jukwaani na mkurugenzi wa shirika la kazi duniani, ILO. Na tulipanda stejini kuzungumzia umuhimu wa kazi, ajira na kuwekeza uchumi kwa wanawake na vijana. Kwa hiyo tulipanda stejini, yeye akazungumza ya kwake na mimi nikazungumza ya kwangu. Kwa hiyo experience kubwa ni kusimama mbele ya watu 6,000 na mvua inanyesha. Yaani wenzetu 6,000 mvua inanyesha tangu asubuhi, wamevaa raincoat, yani kama karatasi za plastiki, na wamesimama pale the whole day. Kwa hiyo ilikuwa ni experience kubwa sana kuweza pia kuwakilisha ujumbe kwamba wasichana wa Kitanzania na Afrika wanahitaji nini. Na huo ndio ulikuwa ujumbe wangu mkubwa sana, kwamba hata mifumo yetu ya kifedha haizingatii uhalisia wa wanawake na vijana. Mingi na uwe na sijui na collateral, uwe sijui na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasisitiza kwamba kwa ujumbe wa wanawake na wasichana wa Kitanzania na Afrika tunahitaji uwekezaji ambao ni mzuri, na hiyo nadhani ndio ilikuwa highlight ya wiki hizi mbili.
Okay, nice, hongera. Goals za Her Initiative ni zipi na tumeanza kuzireach?
Yeah. Kwa kutokana na hivi vitu vilivyotokea sasa hivi tunaenda kwenye mpango mkakati mpya wa miaka 5 na tunategemea kufikia zaidi ya wasichana 100,000 131,000 kwa mikoa zaidi ya 10 Tanzania, kuhakikisha wanakuwa kiuchumi, wana ajira, wamejiajiri, wanaajiri wengine, lakini pia wanakumbatia fursa za kiuchumi za kidijitali. Unajua sasa hivi wengi tuko mtandaoni. Sisi tuna watu wengi sana mtandaoni, lakini sijui wangapi tunapata hela kupitia mitandao. Na nadhani hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunayo. Kwa sisi tunaamini tunaweza kufikia wasichana sasa hivi, lakini pia kuondoa mipaka ya kupitia jukwaa letu la Panda Digital. Moja ya lengo letu, kwa sababu ni jukwaa la Kiswahili, ni kuweza kufikia wasichana wanaoongea Kiswahili kutoka nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutoke katika hiyo mipaka, kwa sababu sasa hivi Kiswahili ni moja ya lugha zinazozungumzwa sana Afrika. Kwa hiyo ni nafasi pia ya kutambulisha majukwaa ya kidijitali ambayo tunayo sisi, ambayo yanaongea lugha yetu. Na nadhani hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ikibeba zaidi kazi tunazofanya.
Safi kabisa.
Yeah.
So far unatamani kipi kipi ambacho Watanzania haswa binti hakifahamu zaidi kuhusiana na yeye mwenyewe, especially kwenye kujikwamua kwenye hizo ambazo naamini kwamba kiuchumi msichana akiwezeshwa kuna namna kubwa ambayo anaweza kukabiliana na vitu vingi, kwa kuanzia uelewa wake mpaka mambo mengine ambayo anaweza kumsaidia kwenye kuinuka.
Unajua changamoto ambayo hata mimi nilipitia, ndio maana hata nikishare story yangu nasemaga, natamani mtu akisikia story yangu anaona unaweza ukatoka familia ya kawaida, ukasoma shule zako za kata, za msingi na bado ukatoboa, yani ukafika kimataifa. Nadhani cha muhimu kwa wasichana ni kuwajengea nafasi ya kupata ujasiri wa nguvu iliyokuwepo nayo ndani yao. Mazingira mengi yanatukatisha tamaa, sio tu wasichana, hata vijana. Yaani tuko kwenye mazingira yanayokatisha sana tamaa. Tumewekewa maboksi, yani kwa sababu kwenu hakujawahi kuwa na daktari, basi huwezi kuwa na daktari. Kwenu hakujawahi kuwa na mtangazaji, huwezi kuwa mtangazaji. Kwa jinsi gani tunawatengenezea wasichana ujasiri wa kuongeza, kuonesha nguvu yao iliyokuwepo ndani, kuweka maamuzi, kuwa na chaguo. Kwa sababu unajua wengi wanachaguliwa, na hii inatokana na kuishi maisha ya utegemezi na umaskini. Lakini pia natamani wasichana wajue hakuna mipaka ya kuota. Yaani mimi naamini katika kuota. Mambo yanayonitokea sasa hivi ni mambo ambayo labda niliyaota kwa udogo, lakini yamekuja kwenye uhalisia. Natamani waendelee kuota, na zaidi ya yote wajue kwenye haki kuna wajibu. Kwa kuna umuhimu wa kuhakikisha wanapata ujuzi na uzoefu unaohitajika kwenye soko. Kama ni utangazaji upate, kama ni uzalishaji wa chakula uwe nao, lakini pia wajaribu kutafuta namna ambazo wanaweza wakapata uwekezaji. Unajua tumekuwa na hofu sana ya duniani siku hizi kuna, hata duniani tu hata Afrika, haya mashindano mengi ambayo yanaleta ufadhili wa Tanzania ni wachache mno.
Okay.
Kwa sababu kama Global Citizen, mimi nilikuwa nauliza, hatujawahi kuwa na mshindi wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wanapata recommendations na hakuna mtu anapeleka majina ya Watanzania.
Bana, umemsikia Lydia vizuri. Mimi nimefurahi kanipa muda wake. Ameelezea vizuri kuhusiana na Her Initiative ambayo ni kampuni isiyo ya kiserikali, yani tunasema ni non-governmental organization ambayo imekuwa ikijihusisha na shughuli mbalimbali zinazomhusu binti pamoja na masuala ya kijamii kiujumla, lakini haswa kwa msichana. Na ameongelea vitu vingi, mafanikio ambayo ameyapata, amefafanua vizuri kuhusiana na issue ya fedha ambazo hizo ndo tunaamini ni bilionea, lakini kumbe fedha tayari ni za kampuni za organization ambazo zina run na kusaidia mabinti wetu wa Kitanzania. So kwenye mambo yote, changamoto zozote, nafikiri ukitembelea ukurasa wake wa Instagram ukiandika pale Her Initiative utawaona, unaweza ukawaambia kuna kijiji gani hawajafika. Ukute pamoja na wao walioyafanya, kuna mahali ambapo hawajajua labda kuna changamoto, Shinyanga huko ndani ndani, sijui Dodoma, Kongwa vijijini, sijui ukienda Mpwapwa au wapi, sehemu zote ambazo unaamini zina changamoto sana kwenye upande wa masuala ya elimu, lakini yanayohusu mabinti na sehemu na mambo mengine mbalimbali. Kuna mabinti tunajua wanaachishwaga shule wakiwa wadogo. Juzi kuna story imeripotiwa binti alikuwa akisafirishwa akalia kwenye gari kwa sababu alikuwa hayuko tayari. So kuna watu kama wale ambao hawako tayari kwenda kufanyishwa kazi sehemu kwa sababu ya ugumu ambao wamekuwa wakipitia. Tumsaidie aweze kuwasaidia jamii ya watu wengi ambao wana uhitaji na hizo huduma wao wanazozifanya. Mimi naitwa Vido. Asante kwa muda wako.